I say hallelujah.
Nasema haleluya.
Next time, next year.
Mwaka ujao.
Some of you is not next year.
Wengine wenu si mwaka ujao, wengine ni mwezi ujao.
Some of you is next month.
Kwa wengine wenu, kwa wengine wenu ni juma lijalo.
Some week. Some of you, it is not next week.
Wengine wenu si juma lijalo, wengine ni leo.
Some of you is today.
Ya. Hey.
Of God, supporting what they are doing.
Na watumishi wake Mungu kusimama kazi wanayoitenda.
You can support them through prayer.
Unaweza simama nao kwa maombi, unaweza simama nao kwa kupitia ukutoa au karimu.
You can support them through generosity. Generosity. You can be generous to the men of God, especially your pastor.
Unaweza kuwa mkarimu kwa watumishi wa Mungu, haswa mchungaji wako.
To the Lord, hallelujah.
Haleluya kwa Bwana Yesu.
And I say supporting the men of God.
Ninaposimama sema kusimama na watumishi wa Mungu,
I am not speaking about the television preachers.
sisemi wale wa runinga,
Because in 21st century,
kwa sababu kwa century hii
we have funny church members.
kuna waumini wa kushangaza.
They fellowship in Kware PEFA Church,
Wao ni washirika wa Kware,
but they tithe in Kuna Nuru Gizani.
lakini fungu la 10 inaenda kwa runinga.
When they are in problem,
Wakiwa kwa shida
they have the number of their pastor,
wako na namba ya mchungaji wao,
but they don't have the number of the pastor who ministers in Kuna Nuru Gizani.
lakini hawana namba ya yule wa pale kwa runinga.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
I say, am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
When you support your pastor,
Unaposimama na mchungaji wako
it is another way of repairing the altar.
ni njia nyingine ya kurekebisha madhabahu.
He is the one who stays on the altar.
Yeye ndiye anayekaa kwa madhabahu haya.
The Bible says the fire must not be put off.
Biblia inasema moto wa Bwana haufai kuzima.
There must be somebody on the altar.
Lazima kuwe na mtu anachochea moto ule.
I say there must be somebody on the altar who is making sure that the fire is burning.
Ya. Nasema lazima kuwe na mtu kwa madhabahu ambaye anahakikisha moto hauzimi, moto unaendelea kuteketea.
The fire is burning. Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
And I want to share with you a story.
Nataka nishiriki matukio.
And I like this story so much.
Napenda tukio hili sana.
In the book of 2 Kings chapter number 4,
Katika Wafalme wa Pili mlango wa 4.
beginning from verse 8, the Bible says, hallelujah.
Kuanzia haleluya.
Look at this woman.
Tazama mama huyu, jina lake halijatajwa.
Her name is not mentioned. The Bible calls her a Shunammite woman.
Biblia inamuita mwanamke Mshunami.
Another thing that is mentioned about her,
Jambo lingine lilotajika juu yake, yeye ni tajiri, lakini jina hatujapewa.
she's a notable woman. But the name is not given. The Bible says she got a revelation.
Biblia inasema alipata ufunuo ili urekebishe madhabahu ya Mungu kupitia kusimama na mtumishi wake.
For you to repair God's altar through supporting your pastor, you must get a revelation.
Lazima upate ufunuo.
I said you must get a revelation.
Lazima upate ufunuo.
If you don't get a revelation, you will criticize others.
Usipopata ufunuo utaanza ukashifu wengine, wengine wakisimama naye, wengine wakisimama na mama mchungaji, wewe utaanza kuwakashifu.
When others support him, or when others support her, you will begin to criticize them. It is not your fault.
Si shida yako,
It is because you have not yet received a revelation.
ni kwa kuwa hujapata ufunuo.
I came to talk to somebody.
Nimekuja kunena na mtu, nimekuja kutoa nabii kwa mtu.
I came to prophesy to somebody. You are going to get a revelation.
Utapata ufunuo.
I said you are going to get a revelation.
Nasema utapata ufunuo.
When you get a revelation, you will begin to do things differently.
Unapopata ufunuo utaanza kutenda na utofauti.
You will honor your pastor differently.
Utamheshimu mchungaji kitofauti, utamtambua mchungaji kitofauti.
You will recognize your pastor differently. Look at this woman.
Tazama mama huyu, Biblia inasema alimuona Elisha, hakumjua, lakini Elisha kila wakati alikuwa akipita kule, akapata ufunuo ya kwamba mtu huyu ni mtakatifu wa Mungu.
The Bible says she saw Elisha. She did not know her, but Elisha was every time passing by. She got a revelation that this man is a man of God. Huh?
Hey! Hey!
And then after getting the revelation, he took it to another level.
Baada ya kupata ufunuo ule, akaipandisha juu,
He went to her, she went to her husband.
akamwendea mumewe, Akamwambia mumewe, kunaye mtu ambaye hupita hapa mara nyingi.
He Told her husband, there is a man who regularly passes by here. This man,
Huyu mtu
he must be a man of God.
lazima ni mtakatifu wa Mungu.
I have a suggestion.
Nina jambo
That we make a room for him upstairs,
ya kwamba tumwandalie chumba cha juu,
so that every time he comes to this region, he has somewhere to rest.
ya kwamba kila anapopitia eneo hili awe na mahala pa kujipumzisha kwa chumba kile.
In that room, I suggest that we put a table and a chair.
Naomba tumwekee kiti na meza, pia tumwekee kitanda na tumwandalie taa, ya kwamba kila wakati anapojia ana mahala pa kuingia.
We put a bed and a lampstand, so that every time he comes, he has somewhere to get in. We will be giving him food.
Tutakuwa tunamwandalia chakula.
We'll be serving him from Hitatu. To the Lord, hallelujah, somebody.
Haleluya kwa Bwana.
I say to the Lord, hallelujah, somebody.
Nasema haleluya kwa Bwana.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
the husband accepted the idea.
yule mume akakubali wazo lile,
They built a room for him.
wakajenga chumba kule juu.
If somebody tells you, I build you a room upstairs,
Mtu akikwambia nitakujengea chumba cha juu,
it means there is no space downstairs.
inamaanisha chini kumejaa.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Now, let's bring this thing into our African context.
Wacha tulete kwa jumuiya yetu ya Kiafrika ili tuelewe.
My wife
Mke wa mchungaji
sees a man passing by.
anaona mwanaume akipitapita,
Then she recognizes him.
alafu anamtambua, alafu anakuja kwa mumewe
Then she comes to meet the husband, suggesting that we put a room for him upstairs.
akimwomba eti ajengee chumba kule juu.
In an African context, that is not working.
Kwa desturi ya Kiafrika haiwezekani.
She will answer tough questions from you. Do you know him?
Atakuwa na maswali magumu ya kujibu.
How do you know him?
Unamjua?
When did you know him?
Ulimjuaje? Mlikutana wapi?
What do you have to do with him?
Nyinyi mnafanya nini pamoja?
But this Shunammite woman, she had received a revelation.
Lakini mama Mshunami alikuwa amepokea ufunuo.
I tell you, when you receive a
Na